Chombo hiki majukumu yake ni kusimamia miradi inayoletwa na serikali. Jambo la pili ni kusimamia namna ya huduma kuwafikia wananchi. Jambo la tatu, kuhakikisha makusanyo ya fedha yanakusanywa kwa utaratibu unaotakiwa, fedha kuhakikisha inafikishwa benki. Jambo la nne ni kusimamia pia kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa kwa utaratibu ambao umepangwa na serikali. Lakini jambo la tano, pia chombo hiki kinashughulika na kutatua migogoro mbalimbali inayojitokeza kwenye jumuiya au kwa wananchi wanaotumia maji.
Tutahakikisha kwamba tunawatunza hao wateja ambao tunawapa hizi huduma. Tunahakikisha kwamba tunalinda matumizi yote yaende katika haki na bila upendeleo. Tunahakikisha kwamba tunafuata na kutatua matatizo ya wateja wetu.
Tunahakikisha kwamba intake zetu za maji tunaziangalia kila wakati. Kama kuna tatizo tunawakilisha sehemu husika, tunazirekebisha kwa RUWASA. Tunatoa taarifa kwa RUWASA kwamba sehemu fulani kuna tatizo, kwa hiyo wanakuja wanatusaidia, chombo kinaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru Mungu, vyombo vinaendelea vizuri, na sasa ile ya kwenda bondeni kujitwisha maji imepotea. Sasa tunashukuru Mungu, maji tunachota bombani na sasa itakuwa maji majumbani. Asanteni. Na pesa benki.
Nashukuru kwa kupewa nafasi. Mimi kama mwenyekiti wa Kigo nitahakikisha jamii inalipa bili ya maji kwa wakati husika. Nitahakikisha jamii pia inatunza vyanzo vya maji na miundombinu ya maji. Nitahakikisha pia taarifa za mapato na matumizi zinasomwa kwa jamii.